Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika na leo kwenye michezo nakupa updates za kutosha kuhusiana na timu hizi mbili, na maanisha Simba dhidi ya Yanga ambao wakiwa kwenye michezo ya kimataifa, ambapo mnyama Simba Sports Club akiwa pale nchini Uganda akikaribishwa na wenyeji wao Vipers kuhakikisha Simba anaenda kupindua, yani kumchapa Vipers nyumbani, alafu ugenini kisha aje kumpiga nyumbani kwa Mkapa. Hizo ni ndoto za wana Simba, lakini nikwambie tu na Yanga wakiwa wana kilele cha furaha huku wakitamani kuona matokeo zaidi pale nchini Mali dhidi ya Real Bamako ambao wakiwa ni wenyeji wao. Sasa tukianza na klabu ya Simba Sports Club, wanachama na mashabiki wa Simba wameitisha press bwana kwa ajili ya uongozi wao na kuzungumza madhaifu kwamba Simba imekuwa ikisajili wachezaji kiholela holela, wachezaji ambao wanaonekana hawana uwezo ama nafasi ya kuichezea klabu ya Simba, na kusema kuwa Simba uongozi umekuwa ukifanya vitu ambavyo sio vizuri. Tupate kuwasikiliza hapa, ni sio muongeaji sana ama nisiwe mtia chumvi nyingi.
Sasa hivi tunapata matokeo mabaya kutokana na uongozi mbovu. Uongozi huu ndio unaokuja na usajili ambao haueleweki. Simba haifanyi vizuri kwa sababu usajili unaofanywa na klabu ya Simba si usajili wa hadhi ya klabu kama ya Simba. Usajili umekuwa ni wa hovyo, wachezaji wanasajiliwa, baada ya muda mfupi wanavunjiwa mkataba, wanatafutwa wengine, wanakuja ambao wachezaji kutoka nje, ukiangalia viwango vyao unaweza ukavipata.
Mtazamaji, naamini umewaelewa, na kama hujawaelewa basi itakuwa umewasikia vile vile. Weka maoni yako hapo. Lakini tukiendelea mbele zaidi, mshabiki wa Simba kutokea kata ya Kabanga nchini Tanzania, mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, mpakani kabisa hapa. Yeye bwana amezungumzia mchezo huo wa Simba na kusema ana matumaini makubwa. Huyu mshabiki ni wa tofauti kabisa, akisema Vipers anaenda kuchapwa, anaenda kuchabangwa, anaenda kupigwa vilivyo, kuhakikisha Simba anapata pointi tatu muhimu. Tupate kumsikiliza akiwa na tambo zake. Mali kule, nyinyi mtakuwa Uganda. Anyway, uko fresh? Oh, sauti kidogo. Fresh.
Wewe endelea.
Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Nipo na shabiki hapa, lakini nitaanza naye tupata kumjua. Mambo vipi?
Fresh.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Siku ya Jumamosi kutakuwa na mchezo kati ya Vipers na Simba. Simba ambayo imetoka kufungwa ama kupoteza michezo miwili ya kimataifa. Unazungumziaje timu yako kuelekea mchezo huo wa Jumamosi?
Kwangu mimi haina shida, yani timu yangu haina shida. Kwa hiyo tukifika kule turekebisha makosa, najua tumefanya makosa mengi, lakini watarekebisha makosa, tutapata hata goli moja, tutashukuru Mungu.
Kwa mchezo, matokeo ambayo yamepatikana hapa nyuma, unayachukuliaje baada ya kufungwa? Wewe umeyachukuliaje?
Hiyo kawaida tunaichukulia tu kama timu zingine, hamna timu yoyote tu inapigwa tu hata kwao, lakini kwangu mimi nawahakikishia tu watakula tu, yani tutafunga tu ugenini.
Una imani na kocha
Imani tunayo tu, hamna shida.
Robertinho ama Mgunda?
Yoyote tu awe Mgunda au Robertinho, yoyote tunamwamini.
Kwa hiyo unataka kutuambia Vipers anakula ngapi pale Uganda siku ya Jumamosi?
Pale Uganda, mimi zangu mimi nikisema nisiseme nyingi, tunasema mbili.
Mbili. Mbili kwa bila.
Mbili bila.
Kwa hiyo Simba itafuzu kwenda hatua robo finali.
Itafuzu tu, mimi na uhakika.
Pale Simba anampenda mchezaji gani?
Nawapenda wengi sana.
Taja mmoja.
Jean Baleke.
Bareke. Kaja juzi.
Kaza juzi huyo ndo nampenda sana.
Malizia kwa majina yako.
Mimi naitwa Christmas.
Christmas. Christmas nani?
Christmas Selemani.
Unaishi wapi?
Naishi hapa hapa Kabanga.
Wape neno moja mashabiki wa Simba wa Ngara na Wakabanga na Watanzania kiujumla.
Bwana, yeye washabiki wa Simba wao wa wapi wao wa Ngara, washabiki wa Simba wote tu. Tuinue shabiki, timu yetu tuisifie, lazima tu. Ambaye yuko Simba aje tuwatazame mechi itakuwaje. Tunaamini tu Simba atapata ushindi. Asante sana.
Mimi nikushukuru sana bwana Christmas.
Asante sana.
Mtazamaji, nipo na shabiki mwingine. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Saul Faridi.
Salum Faridi.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa timu ya
Simba. Tazama kamera hapa. Wewe shabiki wa timu ya Simba?
Simba ndio.
Simba unamkubali mchezaji gani pale?
Mimi namkubali Mwamba wa Lusaka.
Triple C. Kwa nini?
Sababu ninapenda anavyocheza.
Simba anaenda kucheza mchezo wa kimataifa. Kwanza unafuatiliaga michezo ya Simba?
Ndio.
Mechi ya mwisho alicheza na nani?
Mechi ya mwisho walicheza na Raja Casablanca.
Raja Casablanca, na Simba ilifungwa. Unaizungumziaje sasa mchezo wa Jumamosi na Vipers pale Uganda?
Na imani tu Simba lazima wapate ushindi.
Wapata ushindi.
Ndio, iwe isiwe lazima wapate ushindi.
Iwe isiwe.
Ndio.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa?
Nawaambia tujikusanye twende kuangalia tukienda kwenye uwanja wa huko ugenini tukashangilie timu yetu. Kama uweze kupata nauli kaa nyumbani, lipia kingamuzi cha Azam TV, burudani kwa wote.
Nimeona unacheza mpira, unacheza namba ngapi?
Mimi kawaida yangu nachezaga namba 5.
Ila leo umecheza goalkeeper. Kwa hiyo kote kote unacheza. Ndoto zako labda ni zipi kwenye mpira wa miguu?
Natamani nije kuwa mchezaji maarufu huko mbele.
Maarufu na mwenye pesa, maana sio maarufu tu.
Ndio.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Samu Faridi.
Unaishi wapi?
Naishi huko chini sasa.
Upo darasa ngapi?
La sita.
La sita.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji, baada ya kumsikiliza mshabiki wa Simba lakini Watanzania wote naamini wapo pamoja na Simba katika kipindi hiki ambacho wapo kwenye mechi za kimataifa, michuano mikubwa kabisa, klabu bingwa barani Afrika. Unajua kuwa kwenye mashindano hayo sio mchezo, dua zote zipo kwao, naamini hivyo. Tuje kwa upande wa mapacha wao bwana Yanga, ambao wao wapo kwenye kilele cha mafanikio makubwa baada kwenye ligi kuu kuwa wako vizuri kabisa, wanazidi kujikusanyia alama tu. Tumeona juzi KMC amepigwa goli 1-0, goli la Clement Mzize, kinda kabisa wa kutumainiwa hapa nchini Tanzania. Wengine wakisema ni mbadala wa Boko, wengine wakisema ni hazina kwa taifa la Tanzania. Sasa tuje moja kwa moja kwenye mashabiki hawa wa klabu ya Young Africans kutokea pale viwanja vya Jangwani katika mkoa jiji la Dar es Salaam. Wanasema jiji la lala salama, au sio? Unasema pale ni kama chuo kikuu, ukienda hauna akili utarudi nazo. Anyway, ndo hivyo. Mashabiki bwana wamekuwa wakizungumzia mchezo wao dhidi ya Real Bamako pale nchini Mali. Mashabiki hao kutokea hapa Nzaza, kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Wao bwana wakiwa na matumaini makubwa kwamba timu yao ya Simba, kumlazi timu yao ya Yanga au mapacha bwana, kuwa timu yao ya Yanga itaenda kufanya vizuri na kuwachapa hawa Real Bamako bao za kutosha, wakiamini Yanga itatinga hatua ya robo fainali, huku tukiona viongozi wengine wa Yanga wakisema kwenda nusu fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tupate kuwasikiliza mashabiki wa Yanga kama tulivyosikia kule wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Shabani Amri.
Hai hoi.
Hai.
Hai.
Yes.
Kijani. Simba Yanga.
Yanga.
Yanga anaenda kucheza kule nchini Mali. Na mechi iliyopita walipata ushindi dhidi ya TP Mazembe. Unazungumziaje mchezo wa Jumapili na vipi kwa upande wako wewe kama shabiki wa Yanga?
Na imani mwalimu aliona makosa aliyoyafanya dhidi ya mechi tuliyopigwa kabla ya kucheza na TP Mazembe, na imani mechi ijayo tutashinda. Ndio.
Una imani mtashinda ngapi?
Unajua mpira huwezi kusema mpira ni rede, mpira matokeo yanabadilika, kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo tuna imani kwa asilimia kubwa, tuna imani tutapata matokeo ya kushinda.
Yanga imejiwekea kwamba inataka ifike hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Unaiona Yanga ikifika?
Ndio, na imani watafika kwa sababu mwaka huu wamefanya makubwa kuliko miaka mingine mingi.
Mchezaji gani unamkubali pale Yanga?
Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki Master. Kwa nini Aziz Ki?
Kwa sababu napenda anavyocheza mpira, control zake, na ni mtu anayeweza kuamua matokeo wakati wowote.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huo wa Jumapili?
Nawaambia kwamba mechi itakayofuata hivi karibuni ambayo ni mechi ya Jumapili na Real Bamako, na imani Yanga watashinda.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Sikiliza vizuri mashabiki, ulikuwa nami Mwafrika, endelea kufuatilia Simamia TV tukiwa tunaweka habari mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii mbalimbali, ukiingia Instagram pale, lakini vile vile ukiingia kwenye website yetu ya www.simamia.com kuna habari kemkem, siasa, uchumi, kijamii na nyinginezo ambazo zinapatikana za ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na endelea kutufuatilia.